Aliyokutendea Bwana. Ukisoma historia inaonyesha kwamba huyu bwana baadaye alipoenda kuongelea ushuhuda wake, alianza kufungua kanisa la kwanza na kanisa la pili na kanisa la tatu. Ule mji wa Dekapoli ulikuwa ni miji 10, na yote akafungua makanisa, akawa askofu wa mji ule akiyasimamia hayo makanisa. Maanake alikuwa na wito ndani yake, maanake alikuwa na message Mungu ameweka ndani yake, lakini mapepo wa ule mji wamemkamata wakamzuilia ili asitumikie Bwana, ili asitimize kusudi ambalo Mungu amempa kwa ajili ya ule mji. Maana kumbe inawezekana Mungu amekuweka Suka, una mpango, una kusudi kwa ajili ya Suka. Yawezekana Mungu amekuwa kwenye ile familia, wewe una kusudi kwa ajili ya ile familia. Inawezekana Mungu amekuweka Tanzania, Mungu ana makusudi na Tanzania kupitia wewe, lakini kuna mashetani, kuna mapepo wamekufunga, wameweka mipaka, hawataki kabisa, hawaruhusu kabisa utamke maneno ya uzima. Umeshikiliwa mahala, lakini ashukuriwe Yesu, ana uwezo wa kuwafata watu wa namna hiyo na akawafungua kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu kama huduma yako imefungwa, Yesu akufungue kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu kama biashara yako imefungwa, Mungu aifungue biashara yako kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu kama wewe umefungwa kwa namna moja au nyingine, Bwana amtume malaika wake mchana huu na jioni hii na usiku huu akufungue kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Manake mtu anaweza akafungwa, kile kilichoko ndani yake kisitoke, lakini Mungu ana kawaida ya kuachilia nguvu zake na zikamfungua mtu. Utakapoanza kuomba, kuna nguvu itatumwa, itakwenda kushambulia ile connectivity ya kishetani iliyoshikilia kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili, iliyoshikilia kutokea baharini au katika nchi au mahala fulani, itapigwa kwa jina la Yesu. Hebu sema achia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona huyu mtu amezuiliwa na pepo kuhubiri Injili. Na maandiko yanasema alipofunguliwa wale watu wa ule mji wakamkuta na akili zake, wakashangaa. Maana yake alikuwa amefanyiwa jambo fulani ambalo apoteze alichonacho. Alikuwa na message kwa ajili ya mji akaipoteza. Alikuwa na ujumbe kwa ajili ya mji akaupoteza. Alikuwa na maono kwa ajili ya mji akaupoteza. Lakini Mungu akamrudishia miaka yake. Nami naomba Mungu akurudishie ile miaka iliyoliwa na tunutu na palale na madumadu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akurudishie ile miaka, akurudishie ule muda uliopoteza, ile nguvu ulioipoteza, pale mahala ambapo alitaka ufike. Nasema Mungu akufikishe kwa jina la Yesu. Na hilo linawezekana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja sema imekuwa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona Roho akamzuia. Anamzuia nani? Paulo asihubiri Injili. Kwa maana kumbe mtu anaweza kuzuiwa, kuna mipaka inaweza kuwekwa, ukazuiwa usiolewe, ukazuiwa usizae, ukazuiwa usisome, ukazuiwa usisafiri, ukazuiwa hata kwenda kanisani, ukazuiwa hata kumtumikia Bwana, ukazuiwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Leo nasema mipaka ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Waliokuwekea mipaka na amuru kuanzia sasa wakuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema achia mipaka yangu, sema achia mipaka yangu, sema achia mipaka yangu, sema kuanzia sasa mizimu yote ya ukoo, ya kifamilia iliyojikusanya ikanizuia na kuniwekea mipaka, leo achia mipaka yangu kwa damu ya Yesu. Sema mashetani wote kutokea ujinini mliojikusanya mkanizuia, sema achia kuanzia sasa. Sema miungu yote mliojikusanya mkazuia hatima yangu, sema achia kuanzia sasa. Sema achia kwa jina la Yesu. Sema nafungua mipaka yangu, nafungua kwa jina la Yesu. Hebu sema maneno ya nguvu sana ukiwa umekaa kwenye kiti hicho hicho. Hebu tamka juu ya hali yako, tamka juu ya afya yako, tamka juu ya watoto wako, tamka juu ya ndoa yako, tamka juu ya huduma yako, tamka juu ya kazi yako. Na amuru kuanzia sasa. Imeandikwa, hakuna mtu atakayesimama mbele yangu, kama Mungu ulivyomwambia Musa ukamwambia na Joshua ya kwamba hakuna mtu atakayesimama mbele yao. Ndivyo Bwana mimi nasema kwa damu na kondoo, ikiwa kuna mti umesimama mbele yangu ukaanguke, ikiwa kuna jiwe limesimama mbele yangu likavunjwa vipande vipande, ikiwa kuna mto wa maji umesimama mbele yangu nasema utindike ili nipite, ikiwa kuna mbigili zimesimama mbele yangu nasema zizolewe kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna mtu, ikiwa kuna mfalme, ikiwa kuna himaya, ikiwa kina mamlaka imesimama mbele yangu katika Utumishi, mbele yangu katika familia, mbele yangu katika ndoa, mbele yangu kwa watoto wangu. Sema naangusha kuanzia sasa, naangusha ngome, naangusha ngome, naangusha ngome kwa damu ya mwanakondoo. Kila aliyesimama akajikusanya na magari yake, akajikusanya na silaha zake, akajikusanya na askari wake, leo nampafia, namfagia kwa damu ya mwanakondoo. Naondoa vikwazo, naondoa vizuizi, naondoa mipaka iliyowekwa mbele yangu. Lazima nisafiri, lazima nifanikiwe, huduma yangu iachiliwe, kazi yangu iachiliwe, ndoa yangu iachiliwe, watoto wangu waachiliwe, fedha yangu iachiliwe. Lazima niachiliwe kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Ninabomoa na kuangusha na kuharibu mipango imeandikwa, u nani wewe mlima mkubwa mbele za Zerubabeli utashushwa na kuwa tambarare. Naishusha milima yote iliyo mbele ya watu hawa, naishusha milima yote iliyo mbele ya kazi ya mtu huyu, nashusha milima yote iliyo mbele ya huduma ya Injili inayobadilisha, nashusha milima yote, maana imenenwa, u nani wewe mlima mkubwa mbele za Injili inayobadilisha utashushwa na kuwa tambarare. Naishusha milima, nashusha wanadamu, nashusha waliosimama mbele, nashusha kila aliyepanda kwenye ngazi kukuzuia wewe, namshusha kuanzia sasa. Namshusha aliyepanda kielimu ili akuzuie, namshusha aliyepanda kiuchumi ili akuzuie, namshusha aliyepanda kicheo ili akuzuie, namshusha kwa damu ya mwanakondoo. Namshusha yeyote aliyepanda cheo, aliyepata cheo lakini target yake ni kushusha wewe, namshusha yule kwa damu ya mwanakondoo, namshusha yule kwa damu ya mwanakondoo, namshusha yule kwa damu ya mwanakondoo, yule aliyetangulia mbele yako lakini lengo lake ili wewe usifike kule unakotakiwa kufika. Leo namshusha, namuondoa. Imeandikwa, Mungu humwokoa mwenye haki na kumweka mwovu badala yake. Na amuru kuanzia sasa, waliokusudia ukae kwenye mabaya, ukae kwenye magonjwa, ukae kwenye balaa, ninawaondoa kwa jina Yesu, ninawaondoa kuanzia sasa. Na amuru shimo walilochimba wadumbukie wenyewe, na amuru mtego walioutega uwanase wenyewe kwa damu ya mwanakondoo. Lazima ustawi, lazima ufanikiwe, lazima utokeze kama vile Yusufu alivyofanikiwa, nawe ukafanikiwe kwa damu ya mwanakondoo. Kama vile Yusufu alivyopangiwa kuuawa lakini hakuuawa, na wewe usiuawe kwa jina la Yesu. Kama vile Yusufu alivyotupwa gerezani kifungo cha maisha, na wewe iwe vile vile kwako. Wamekufunga kwenye vifungo vya utasa, vifungo vya magonjwa, vya umaskini, nasema Bwana anyoshe mkono wake akutoe kwenye magonjwa yale, akutoe gerezani kule, akutoe kwenye dhiki ile, akutoe kwenye balaa ile, akutoe kwenye ugonjwa ule, akutoe kwenye shida ile. Na amuru moyo wako uliowekwa mahala pasipo sawa, na amuru moyo wako kaondolewe pale, figo zako, ini lako, akili yako, moyo wako, ufahamu wako, akili zako zikaachiliwe, kipawa chako kikaachiliwe, ndoa yako ikaachiliwe, watoto wako wakaachiliwe kwa damu ya mwanakondoo. Na itangazia nchi ikuachie, natangazia bahari ikuachie, natangazia bahari iachie, anga liachie, mwezi uachie, nyota ziachie, vimondo viachie. Kila aliyesimama mbele yako na awe flati kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi.